Tatu mbele. 1, 2, 3. Soma hapo. Unamkumbuka Rehema?
Ndio.
Can I prophesy? Huyu mtu na yeye pia ameumizwa kwenye mahusiano. Alikuwa ni tajiri sana.
Ndio.
Ameumizwa kwenye mahusiano.
Ndio.
Huyu mtu hamjawahi kuongea lolote kwenye hili jambo. Ni mtu mnaheshimiana.
Ndio.
Na ni salamu, hai hai, salama, naenda.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Huyu mtu wiki hii Ijumaa utakutana naye kwenye kazi ambayo uliitiwa.
Ndio. Ndio.
Alafu hiyo kazi haukurudi tena, ulizungukwa na mtu aliyekuita. Unakumbuka?
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna kazi mlienda mkapatana 130,000.
Ndio.
Eh?
Ndio, ndio.
Ikawa
Eh.
kwamba wewe ulipwe pesa hiyo 130,000, lakini ungebakia na 93,000 baada ya kuwalipa vijana wako wengine wawili.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Lakini ulizungukwa.
Ndio.
Ulifanyaje?
Sikufa.
Ulizungukwa. Namkumbuka Boniface?
Boniface.
Boniface ni fundi wa kupaua.
Ndio.
Alikuwa amemwaga mbao chini zikawa zimewekewa na mawe mawe juu alivyokuita kwenye hiyo nyumba.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Mmemkumbuka? Sasa sikiliza.
Ndio.
Nenda kwa Rehema. Sawa eh?
Naam.
Nenda kwa Rehema.
Ndio.
Rehema mtakutana naye Ijumaa hii. Ijumaa?
Ndio, ndio. Ijumaa hii.
Ijumaa hii hapa.
Ndio.
Utakutana naye Rehema. Huyu atakuwa ni mtu sahihi kwako. Kwa maana yeye anakupenda, sema kama mwanamke anawaza ataanzia wapi kukuambia.
Ndio. Ndio, ndio.
Wanawake amina.
Ndio.
Anaogopa kufanyaje?
Naam.
Huyu mtu kwamba kwa yeye anakupenda sana ila anaogopa kukuambia.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja kwenye maisha yako, atajileta kabisa, nitaituma nguvu ya Mungu itaenda kummonita.
Ndio. Ndio, ndio.
Unajua kummonita, unajua monitoring spirit. Kama wakati kwa tunaomba hapa kwamba utaona kama mtu ananiambia kwamba sitoki wewe, wewe prophet wewe, toka mbele yangu. Huyu mtu akifunguliwa nikamuuliza baba kama wewe ndio umenikemea mimi prophet, anasema so mimi kabisa, so mimi wewe sijawahi kufanya hivyo. Aliyekuwa anaongea so ni monitoring, namtumia monitoring spirit of God. Atakuja na atafunguka. Atafanyaje?
Atafunguka.
Atafunguka. Huyu atakuwa mtu saini, kwa maana pia akitembea unaweza kwamba ukampa visado viwili akabeba mkononi, sado moja juu, visado viwili mgongoni, na akatembea bila kuanguka.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Can I prophesy? Kwa maana huyu wa Kiislamu hukumuelewa ni kwa sababu hiyo, yani vigezo vyako hajakizi.
Ndio, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Vigezo vyako hajakasa. Huyu mmoja ana vigezo vyako.
Ndio, ndio.
Eh?
Sawa.
Ana nini?
Ana vigezo vyangu.
Na vigezo vyako vyote.